Members of Parliament allied to President William Ruto's Kenya Kwanza have dismissed plans by former Deputy President Rigathi Gachagua to form a new political party in the coming weeks. The proposed party is said to include prominent politicians like Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i and Eugene Wamalwa. While speaking at a fundraiser for women's groups in Eldoret, the lawmakers led by President's aide Farouk Kibet emphasized the importance of national unity regardless of political affiliation. They cautioned against the growing politics of tribalism ahead of the 2027 general elections, urging Kenyans to reject politicians who exploit ethnicity for political gain. In a separate statement, Likuyani MP Innocent Mugabe and South Mugirango MP Silvanus Osore defended President Ruto following his recent trip to China. They described the visit as crucial for the nation, particularly in terms of advancing infrastructure development.
Tusukume dunia. Kenya, His Excellency Ruto William. Yeye anasema alikuwa anafanya kazi hapa.
Pewa leo. Next time.
Muungwana anatosha toshi.
Tupa uongozi wa ajabu tukiongozwa Mtakatifu.
Atawapatia ni chakula, si ndio?
Na tunakemea na tunasema msikubali fitina na msikubali kushawishiwa kwamba mnadanganywa na wale wale tu wenye porojo, wale wale tu wanataka kukaa kiti ya mezani. Sisi tunasema Mungu akipenda tutembee tukiwa Kenya mbele pale, Mungu ataamua na maisha itaenda mbele.
Na tunashukuru sana sababu tumeona rais ameenda kule China na amesema barabara ya kutoka Nairobi kwenda hadi Malaba inawekwa dual carriage na itafungua uchumi yetu.
Wakati huu tulikuwa chini, sasa tumeanza kuinuka, tunaelekea juu. Tumeangalia huyu Raila Odinga tukasema maneno ni broad based, tukaanza kwenda upande upande, tuweke mataifa pamoja.
Lazima tushikilie kiongozi wetu William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuzungumzia Wakenya wote ikiwemo hata watu ya media. Ninawaomba kwa heshima. Kenya kutoka 1963 imekuwa na madeni mingi sana. Ile pesa ambayo sisi tunaokota haitoshi peke yake kufanya maendeleo. Na lazima tukuwe na watu tunaita development partners. Part of the development partners ni watu kutoka Western, ni kuenda East China, ni kuenda sehemu zote za world. Ndio tukuwe na development partners.
Sisi leo kama wajumbe wenu tumekutana hapa kuonyesha kuwa sisi ni watu moja, taifa moja, Kenya moja. Nyinyi mnasemaje wamama?